Asante sana kwa muda wako kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV popote pale ambapo ulipo, na nakukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa na ripoti mbalimbali za hapa nyumbani nchini Tanzania. Leo mchezo wa Yanga dhidi ya Ndanda Football Club, matangazo ya moja kwa moja pia nikukumbushe atakujia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Kuwa karibu na sisi ili uweze kuweza kufuatilia mpambano huo. Yanga watamkosa mchezaji mwingine ambaye ameongezeka kwenye idadi ya wale ambao wameweza kuweza kupata majeruhi, na utamsikia hapa mkuu idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Yanga, namzungumzia Hassani Bumbuli. Lakini pia kwa upande wa Ndanda, wao kwa jinsi ambavyo pia wamejipanga, ameweza kuzungumza pia kocha mkuu wa kikosi hicho. Vyote utavifahamu hapa, ama yote hayo utasikia kwa uzuri zaidi. Ni nani ambaye ameongezeka kwenye ile idadi ya majeruhi ambao wataukosa pengine mchezo siku ya leo, basi utafahamu mengi zaidi. Twitter pamoja na Instagram yangu Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, unaweza kunifuata hapo, halafu tukazungumza vitu vingine. Kama una jambo binafsi unaweza kuweza kuniandikia hapo na itakuwa ni mpango mzima. Leo mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambako Yanga tena ataingia dimbani kuendelea kuweza kupambana kuona kama anaweza kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Niseme vita ya nafasi ya pili kati yake yeye pamoja na Azam, ambaye yeye Azam mchezo uliopita pale Kaitaba mkoani Kagera aliweza kuweza kupoteza mbele ya Kagera Sugar. Sasa akawa hajaongeza alama na hivyo ikaifanya Yanga kuweza kuikaribia Azam. Leo anaingia uwanjani kuweza kutafuta alama tatu muhimu. Mambo yatakuwaje? Na Yanga pia wao kwa jinsi ambavyo wamejipanga kwa mchezo wa leo. Hassani Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya soka ya Yanga. Mtaalamu mwenyewe anaeleza. Bumbuli, pengine ungewaambia mashabiki, wapenzi na wananchi kuhusiana na jinsi ambavyo mmejipanga, lakini ueleze kama kuna kina nani ambao wanaenda kuweza kukosa mchezo wa leo na hali ya kikosi ipoje kwa ujumla kulingana na mazoezi ambayo mliyafanya ya mwisho siku ya jana.
Maandalizi yako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawasawa, ingawa tumepata majeruhi jioni hii ya mchezaji wetu kiungo mshambuliaji Mapinduzi Balama, lakini wengine wote wako sawasawa. Kwa hiyo tutamkosa Mapinduzi katika wale 23 ambao wapo kambini. Na mwalimu amekwisha fanya fixing ya kuona nani atakayeanza kwenye kikosi hicho badala ya Mapinduzi Balama kesho, lakini tuko vizuri na tuhakikishie mashabiki kwamba kesho ni kesho, tunataka kupata ushindi kwenye mchezo huo kwa sababu tunataka kupata katika zile nafasi mbili za juu, lazima tukae pale.
Na mnajipangaje kuwakabili Ndanda? Maana timu hizi zimeonekana zikiwakamia sana kama ilivyokuwa Namungo ambavyo waliwakamia katika mchezo ambao mlicheza juzi.
Tunajua kwamba timu zote zinakuwa zinatukamia, lakini sisi tunajiandaa vizuri. Tutaingia kwa mipango mikakati ambayo tumeipanga wenyewe, hatuwezi kuiweka hadharani, lakini tunataka kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mchezo wa kesho, lakini pia tunaweka mikakati zaidi ya kuhakikisha kwamba tunashinda katika michezo inayokuja.
Vita sasa imeonekana katika nafasi ya pili.
Yes, Vita imeonekana nafasi ya pili na tunajua mambo ambayo yanafanyika nje ya uwanja ya kuhakikisha kwamba Yanga labda hawashiki nafasi ya pili, lakini na sisi tumeshajizatiti kuonyesha kwamba tuko imara na tuweze kufanya jambo ambalo wanachama wa Yanga, wana mapenzi wa Yanga wanatarajia. Yanga lazima tukae nafasi ya pili, lazima tushike nafasi ambazo tunastahili kuwepo.
Kesho mchezo ni saa 10, wanayanga wanakusikiliza, nini unawaambia?
Naambia tukutane saa 10 kwenye uwanja wa Taifa, kwa sababu Yanga hatuna tabia za kukatakata tamaa za watu kwenda uwanjani tu kusapoti mashabiki. Yanga hatuna tabia ya hasira hasira zisizokuwa na sababu, lakini tumekuwa tunapandikizwa tu hasira na watu na sisi tukubali kuwa na hasira, lakini sisi ndio tumeshapigiwa chipuo na kuelezwa kwamba ni mashabiki, ni timu yenye mashabiki bora wenye ustaarabu. Kwa hiyo tunaingizwa mkenge wa kuchonganishwa na watu na sisi kupigana, tunaweza kupandwa hasira, jambo ambalo si utamaduni wetu Yanga. Sisi utamaduni wetu ni wetu, no matter matokeo yoyote yanayotokea uwanjani, kwa sababu tunajua mchezo wa mpira una matokeo matatu.
Lakini kwa kuwa Yanga ni timu ya ushindi, tunaisapoti timu yetu ili iweze kupata ushindi kwa hali na mali.
Umemsikia Hassani Bumbuli anasema kwamba wale ambao wanajaribu kuweza kupigana na Yanga nje ya uwanja watahakikisha kwamba wanapambana kuweza kujiweka vizuri ama kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi, na hayo mambo ambayo yanafanyika nje ya uwanja watayashinda. Lakini umesikia kwa alichokieleza Balama Mapinduzi ni moja kati ya mchezaji ambaye ameeleza kwamba amepata majeruhi. Kwa hiyo asilimia zake za kuweza kucheza kwenye mchezo wa leo huenda zikawa ni chache ukilinganisha na asilimia ambazo huenda akaukosa mchezo wa leo. Kwa hiyo itategemea kama mazoezi baada ya siku ya jana na leo ameamkaje. Kama kocha ataona kwamba majeruhi ambayo aliyapata si makubwa sana ya kumfanya kuweza kukaa nje, basi tutaweza kumshuhudia katika mchezo wa siku ya leo kati yao na Ndanda, ambao kwa upande wao kupitia kwa kocha mkuu ambaye ni Abduli Mingange pia aliweza kupiga stori na sisi kuhusiana na jinsi ambavyo wao wamejipanga, lakini pia na wao ni kina nani ambao watawakosa ama ni kina nani ambao wanakosekana. Nazungumzia wale wachezaji watakaokosekana huenda kwenye mchezo siku ya leo. Abdul Mingange moja kwa moja nasikia kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Ni sahihi unaposema mechi yetu ambayo iko kesho, kuna wachezaji nitawakosa kama Vitalis alipata matatizo na madaktari wanashughulika naye. Kama ataamka vizuri kesho, basi anaweza kawepo mchezoni, lakini kama hatokuwepo, wako watu watacheza, kwa sababu tumeshacheza mechi mbili bila kuwa na yeye na tukapata mafanikio. Kwa hiyo timu si mchezaji mmoja, ni mpango mzima wa timu na wachezaji wakiwa wanajitambua, na nashukuru wachezaji wangu wanajitambua, wanajua kwamba wanakuwa kwenye nafasi mbaya, kwa hiyo wanapambana kuibakisha timu yao.
Tunaona umemtoa hospitali hapa, ni sehemu gani hasa ya kiungo alichoumia?
Yeye anasumbuliwa sehemu ya nyonga, aliwahi kugongwa goti na mchezaji wa timu ya Ruvu, lakini hali yake inaendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo ni mimi tu kuamua atakapoamka kesho, naweza nikamtumia au nisimtumie, lakini kwa sababu tuna wachezaji wengi ambao wako vizuri, hakuna sababu ya kumharakisha kumtumia.
Mwalimu, wewe ni mzoefu na ligi hii na unakutana na timu kama Simba ama Yanga, hasa hasa Yanga kesho, utaingia kwa mfumo gani ama kwa tahadhari gani?
Kwanza katika mpira ukieleza unachotaka kukifanya ni sawa na kuacha mlango wazi, yaani usiku mwizi akitaka aingie. Sasa siwezi kuzungumza, lakini tahadhari nitakuwa nayo kwa sababu watu wanavyoiangalia Yanga sivyo ninavyoiangalia mimi. Mimi niko Dar es Salaam muda mrefu, nishacheza nao mechi nyingi. Yanga ukicheza naye wewe tofauti na Yanga anacheza naye mtu mwingine. Mpira una mipango mingi katika kila mechi, na wana walimu wazuri na wana wachezaji wazoefu. Kwa hiyo nitaingia kwa tahadhari kubwa. Kama unavyojua wenzetu wana wapenzi na wako kwao, uwanja wameuzoea. Kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari. Hatuwezi kucheza kama tunavyocheza tukiwa nyumbani.
Kwa maana ya kushambulia kwa kushtukiza?
Hata kama sio kushtukiza, tunaweza tukawashambulia, kwa sababu sio kwamba nitaweka defense sana au tuseme nitaweka watu wengi nyuma, kwa sababu na mimi nataka point. Nitacheza vile ninavyojua, lakini mpango gani nitaufanya hiyo siwezi kueleza sasa.
Ni kwa upande wa Ndanda Football Club hao wamezungumza kupitia kwa kocha Abdul Mingange, na umeweza kuweza kusikia kwamba hawana hofu dhidi ya Yanga, lakini pia wana uhakika kuweza kupata matokeo ya ushindi licha ya kuwepo kwa baadhi ya wachezaji akiwemo mchezaji ambaye amemtaja kwamba ni mchezaji tegemeo, lakini atakosekana kwenye mchezo siku ya leo, na amesema kwa sababu wanao wachezaji wengi hivyo hatolazimisha kuweza kumtumia wala hana haraka ya kuweza kumtumia kwa sababu kuna nyota wengine ambao wapo katika kikosi hicho na wanaweza kuweza kuonyesha uwezo ama wanaweza kuweza kukamua vizuri tu kwenye mchezo. 10 kamili za jioni ndo mchezo utachezwa ama mchezo utakuwa moja kwa moja kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia matangazo ya moja kwa moja ambayo utayapata ama yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Na tukitazama Yanga, nafikiri tuliweza kuweza kuitazama kwenye mchezo uliopita na aina ya matokeo ambayo waliyapata. Huenda leo kocha pia Akaingia na mfumo mwingine wa kuweza kupata matokeo ya ushindi tofauti na matokeo mengine yeyote yale, tofauti na mchezo uliopita. Tuliona jinsi gani ambavyo Yanga alikuwa akipambana kuweza kupata matokeo ya ushindi, na kwake ilikuwa ni kazi ngumu sana, ama kwao Yanga ilikuwa ni kazi ngumu sana. Michezo miwili mfululizo imekuwa hivyo, ama wamejaribu kuweza kupambana sana, na nafikiri mchezo wa leo pengine na wenyewe utakuwa ni mchezo wa tofauti, kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo Yanga wanaweza kuweza sasa kuweza kuchanga vizuri karata zao ili kuweza kupata matokeo ya ushindi. Vita ya nafasi ya tatu na nafasi ya pili kama ambavyo nimekwambia, na Yanga wanaitafuta hiyo kwa sababu huenda kukawa na faida kwenye nafasi ya pili atakayemaliza, kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba kwenye mashindano ya kimataifa huenda zikaenda timu mbili kutokea hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa kama Yanga atashindwa kuweza kumaliza katika nafasi ya pili, halafu pia akashindwa kuweza kutwaa ubingwa wa kombe la FA, bado itakuwa kwake ni kazi ngumu sasa. Kwa hiyo itabidi aweze kupambana, akiona kwamba kuna uwezekano wa huku, basi na kule aangalie sehemu moja ambayo anaweza kuweza kupambana zaidi na kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa haraka nikukumbushe tu michezo ambayo inachezwa leo ama michezo ambayo itapigwa leo raundi ya 32 tarehe 27, lakini pia michezo ambayo mengine itapigwa kesho, nazungumzia siku ya Jumapili. Kwa michezo ya jumla yani ya weekend hii, Yanga Sports Club dhidi ya Ndanda Football Club, Ruvu Shooting dhidi ya Namungo pia, Kagera Sugar watacheza na KMC Biashara United na Azam Football Club. Mwadui wao watacheza na Mtibwa Sugar, alafu Tanzania Prisons watakuwa wakicheza dhidi ya Simba Sports Club, Mbeya City dhidi ya JKT Tanzania, Singida United na Lipuli Football, Mbao dhidi ya Polisi Tanzania. Alliance wao watacheza na vijana kutokea pale jijini Tanga, na zungumzia Coastal Union ambao Coastal watasafiri kuweza kwenda kule. Na nikiangalia hapa sasa, nataka nijaribu kuweza kutofautisha michezo ambayo itapigwa siku ya leo na michezo ambayo itapigwa siku ya kesho, kwa maana siku ya Jumapili. Na nafikiri kwa michezo ya kesho, ambayo itapigwa ni pamoja na mchezo ambao utakuwa ni wa Simba Sports Club nafikiri kwa siku ya Jumapili, ambao mchezo utapigwa pale katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Ni kati ya mchezo ambao utachezwa kesho, lakini mingine hii iliyosalia ni michezo ya leo, na nitakufahamisha pia ratiba nyingine ama mambo ambavyo yatakwenda. Utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati, basi jiunge kwa kusubscribe. Lakini kukumbushe kwamba matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV yatakujia mchezo wa Yanga dhidi ya Ndanda Football Club. Nani ataibuka na matokeo ya ushindi ama una kipi cha kuweza kuandika, na jinsi ambavyo pia walitazama Yanga kwenye mchezo uliopita.
Wape salamu.